Karibu sana kwenye Sports ya Shingo TV. Hapa tupo maeneo ya Temeke, pia tupo na shabiki wa Simba Agnes Simba maarufu kwa jina hilo ambalo yeye analofahamika. Jana kulikuwa na mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda the Cranes, na mwisho wa siku dakika 90 baada ya kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Tanzania tuliweza kufungwa goli 1-0. Tunahitaji kujua maoni yake na mustakabali mzima pindi baada ya Tanzania kufungwa goli 1 na Uganda the Cranes. Kwa upande wake yeye anaiona Tanzania bado itakuwa na nafasi ya kuqualify huko tunapokwenda AFCON 2023 2024 kule nchini Ivory Coast. Nipo na mwanadada mrembo, mwanadada mtanashati Agnes Simba. Dada, mambo mzima?
Safi, mambo vipi? Mzima kabisa.
Amani ipo?
Ah, ipo, namshukuru Mungu.
Kwanza Kwaresma inapanda?
Inapanda.
Inapanda.
Ya, ipo.
Hivi nyuko kwenu huko hakunaga cha ngapi eh?
Saa ngapi?
Yaani hakunaga si chungu cha ngapi, cha 6, cha 10?
Na sisi tofauti.
Nyuo mnafunga tu.
Sisi tofauti.
Mpaka ikifika Pasaka.
Kila mtu ana namna yake ya kufunga na nafikiri kila dini ina namna yake. So Wakristo tofauti na Waislamu. Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kila dhehebu lina taratibu yake.
Ina taratibu zake. Kwa hiyo sisi tuna taratibu zetu na wenzetu wana taratibu zao.
Ndio kuna wale ambao wanafunga asubuhi wanakula kidogo, mchana wanakula kidogo, jioni wanakula sana.
Siwezi kusema hicho kitu.
Challenge. Jana kulikuwa na mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Wewe ni miongoni mwa wadau wa soka hapa Tanzania. Kwanza mchezo uliuona kwa jicho gani?
Kwangu mimi mchezo ulikuwa mzuri. Tumecheza vizuri sana. Yaani niseme tu Tanzania ambayo ilicheza away ikaja ikacheza home jana, ilikuwa timu ambayo imeperform kwa vizuri. Kule na huku hakuna tofauti sana. Mpira ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri, lakini pia Waganda sio timu ya kubeza kwa sababu ni timu ambayo kwenye timu za taifa kwenye ukanda wetu ni timu ambayo kidogo huwa inatusumbua. Kwa hiyo kwa the way Taifa Stars walivyocheza na mpaka kabla ya dakika 80 zile walicheza vizuri sana. I think sio dakika 80, kabla zile sabu ambazo zilikuwa zimefanyika, sabu ya Himid Mao na sabu ya Mzamiru kidogo ndo kuanzia pale kikosi kikabadilika. Lakini kwa hizi dakika zingine zote tulicheza vizuri kwa sababu tulideserve kupata pointi moja hata kama tusingeweza kushinda, kwa sababu hata kama kocha amefanya sabu ambayo kwangu mimi nilikuwa naona ni ya muhimu sana kwa sehemu ya ushambuliaji kuliko sehemu zingine. Ila sabu ya Himidi alikuwa anaomba sabu, aliumia. Lakini basi Mzamiru asingetoka, angebaki. Kwa hiyo kwangu mimi naona kidogo kwenye sabu ndo tuliboronga, lakini kikosi kilicheza vizuri na kwa kweli tuliperform na Tanzania inaendelea kubadilika. Yeah.
Unavyoiona tu mchezo wa jana, kiwango kilichoonyeshwa na Tanzania ndio kiwango kile kile kilichokuwa kimeonyeshwa kule Misri.
Yes, timu imecheza vizuri kwa sababu unajua kule tumeweza kumfunga manake Uganda approach yake ya kuja Tanzania, yeye kutu approach hapa nyumbani alikuja kivingine na yeye alitaka matokeo. Kama sisi tuliweza kumfunga yeye akiwa yupo nyumbani, manake uwanja alikuwa anatumia ni uwanja wake wa nyumbani, mpaka anachezea Ismailia, lakini uwanja wa nyumbani. Manake aliamini kwamba akija kwa Mkapa na yeye anaweza akapata matokeo, na ndio maana uliona kwamba walikuwa wanacheza sana mipira mirefu na walikuwa wanaenda kwa kushtukiza, na muda mrefu walikuwa wanajizuia sana na walikuwa wanakaba. Jana hatukumuona hata Msuva akifanya kitu kikubwa kwa sababu tayari walikuwa wanajua ni mchezaji hatari na walimpa ulinzi mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi the way tulivyo perform kule na hapa tuliperform sawa, lakini kikubwa ni wale walikuja na game plan yao ya kuja kupambana na sisi Benjamin Mkapa. Nafikiri hata huku tulimsikia akizungumza, unagundua kabisa kwamba wao walikuja kufanya nini, walikuwa wanataka nini. Na sisi tulikuwa tunaweza kupata hata pointi moja, tukazikusanya pointi 4 kutoka kwa Uganda. Leo tungekuwa na pointi 5 tayari tungekuwa tuna nafasi nzuri, tusingekuwa tunawaza sana tunafanyaje huko mbele. Kwa hiyo kwangu mimi performance ilikuwa ile ile, haikubadilika sana kivyo. Yani performance ilikuwa iko vile, lakini sabu za mwalimu ndo ziliharibu performance yetu.
Hapo hapo kwenye sabu za mwalimu, wengi wamekawa wanalaumu baada ya kutoka Himid Mao pamoja na Muzamiru Yasin. Wachezaji ambao walioingia kwa Feisal kwa upande wa Mzamiru ni kama vile Feisal kiwango chake kimepungua. Wewe kama mdau wa soka, kama mshabiki wa Simba, hapa tunaizungumzia Tanzania, kiwango cha Feisal ndo Feisal huyu huyu aliyofanya kitu kibaya kule CCM Kirumba Mwanza Simba?
Unajua mchezaji kwanza tukubali kwamba Feisal ni binadamu. Mbali na kwamba hana timu ambayo anachezea sasa hivi na hana ile match fitness, lakini pia kisaikolojia na mambo ambayo yametokea hapa katikati lazima hawezi kuwa fit, lazima kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo kwangu mimi namchukulia Feisal kwa upande huo kwamba ni mchezaji ambaye hayuko na hana fitness, hayuko na match fitness, hayuko psychologically hayuko fit. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakiamini. Kwa hiyo kumpa dakika nyingi kama zile kidogo kwangu mimi naona ni changamoto, kwa sababu mchezaji ambaye hana timu maybe unampa acheze ile at least, kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa na tunajua performance yake, tunajua akiwa fit anakuwa vipi, nafikiri angepata dakika chache zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naona fitness kwa Feisal kidogo ya haikuwa nzuri sana, ndio maana hata makosa kidogo, hata kosa lile goli makosa yalianzia. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi bado haiko vizuri fit, hayuko fit. Yeah.
Haiko fiti. Hapo hapo kwa Feisal, chaguo la kocha, wanasema kwamba kocha yeye ndiye aliyechagua kikosi cha kwenda kuperform katika michuano hii ya kufuzu AFCON. Kuchaguliwa kwa Feisal ilikuwa ni sehemu sahihi au labda ni makosa ya kiubinadamu?
Kuna kipindi pia niliona Msuva alikuwa hachezi kule Wydad. Wakati alipokuwa kwenye ile kesi yake alikuwa hana timu, lakini timu ya taifa alikuwa anaitwa anacheza. Na inawezekana kuna sababu zingine ambazo mimi sizijui na siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi ni shabiki, mambo mengine hayo siwezi kuyajua sana. Lakini nilimwona na yeye Msuva alikuwa anacheza. Kwa hiyo mchezaji kucheza, na huko tulikuwa tunamwona Feisal pia kwenye baadhi ya timu huko kwao anacheza, lakini ule utimamu wa mwili kidogo unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo inawezekana wao wana sababu zao, au kuna sababu, au wameona hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kawa anaweza kufiti pale, ndio maana wameweza kumchagua Feisal. Lakini kwangu mimi Feisal ni mchezaji mzuri, ila ana lack hiyo fitness. Kwa hiyo sijui sababu kubwa ya wao kumchukua Feisal ni ipi.
Tubaki hapo hapo. Kwa huenda ikawa Tanzania tuna makosa ya hapa na pale. Tulimuita Simon Msuva kipindi kile ana matatizo na Casablanca, lakini timu ya taifa akawa anacheza. Na leo Feisal. Kwa hiyo huenda ikawa Tanzania tuna makosa hayo, dua yanajirudia.
Siwezi jua kwa sababu mbona alicheza Uganda na timu silipata ushindi na hatukusikia watu wakilalamika au wakizungumzia hivyo vitu. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, inawezekana pia hata yeye siku ya jana maybe mpira unaweza kuwa haukuwa mzuri kwa au ndo ni the way tulivyoandikiwa tunaweza tuka perform huko tukaja kufungwa nyumbani. Kwa hiyo ni sehemu ya mpira, huwezi kumlaumu sana mtu kwa sababu tu jana tumefungwa basi leo ndo tunaona Feisal ndo hayupo. Hatusemi hivyo na wala hatulaumu kwa upande huo kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo tuachie wao ambao wamemchagua Feisal na kumweka, au alipokuwepo Msuva akacheza, nafikiri tuachie wao. Mimi kwa upande wangu siwezi kudiscuss sana, ila alicheza kule Ismailia tukapata ushindi, hatukuzungumza. Na nahisi hata jana hata kama angefanya lile kosa alilofanya ingekuwa halijafungwa goli leo tusingezungumza, kwa sababu tu imetokea timu imefungwa, basi lazima tutazungumza eti makosa yaliyokuwa yametokea. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni sehemu ya mchezo. Tuheshimu mpira, tuheshimu tu mpira wa miguu na tuheshimu Uganda. Yeah, wameweza kutufunga nyumbani kama sisi tunaweza kufanya kwao. Kwa hiyo ni football, yeah.